Leo litazungumzia faradhi za kutayamam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa faraidhuhu, na faradhi za kutayammam. Tunapozungumzia faradhi inamaanisha kwamba wajibu, inamaanisha arkani, inamaanisha mahtum, inamaanisha lazim. Yote ni maneno tofauti, lakini maana moja. Sasa tunazungumzia mtu anapotayamamu, mambo ambayo ni lazima ayafanye ili ahesabike yeye kafanya tayamamu iliyokuwa sahihi. Wa faraidhuhu, na faradhi za kutayamamu, arba'atu ashiyaa, ni mambo manne. Ahaduha, jambo la kwanza kabisa, an-niyatu, nia. Tunarudi kule kule kwamba nia ndo msingi wa ibada yoyote, tofauti na mambo mengine. Lakini unapoingia katika ibada ya aina yoyote, nia ndo msingi. Unafanya jambo kwa ajili gani? Kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo jambo la kwanza an-niyatu, ni kuleta nia. Atanuia nini? Atanuia nia ya kutaka kuhalalikiwa swala, kwa sababu tumesema tayamamu ni udhu wa dharura, udhu ambao ni rasmia ni kwa kutumia maji. Sasa kutumia mchanga ama kutayamamu ni udhu wa dharura. Unatayamamu ukiwa na nia kwamba sasa kwa tayamamu hii nanuia kuhalalikiwa na swala. Swala gani? Swala za faradhi. Ay niyatu istibahatu swala, kuleta nia ya kutaka kuhalalikiwa na swala. Kwa mtu ambaye hana tohara, hana udhu, kuswali ni haramu, huruhusiwi kuswali. Sasa wewe umetayamamu, tayamamu yako ile maanake ni kutaka kibali cha wewe kwenda kuruhusiwa kuswali na udhu huu uliotumia. Wanahawiha, na mfano wa swala. Yawezekana wewe unaenda tawafu, unataka labda kusujudu sijida ya kisomo, sijidatu shukuri na mengine mbalimbali. Basi nia yako ile ya kutayamamu utaleta kwa munasaba wa lile ambalo unahitaji kwenda kulifanya, uhalalikiwe na jambo hilo, uwe na ruhusa ya kulifanya jambo hilo kwa kutumia huu udhu wa dharura. Wathani wathalithu, jambo la pili na la tatu, ama nguzo ya pili na ya tatu, masuhul wajhi, ni kupaka uso, wa masuhul yadaini, na kupaka mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na kongo mbili. Baadhi ya matni zingine ama nuskha zingine akasema wayakunu masuhuhuma bidharbataini, iwe huko kufuta kwako huo uso na mikono yako iwe ni kwa mapigo mawili. Kwa hiyo nguzo ya pili na ya tatu ni kupaka uso na kupakaa mikono miwili ma'al mirfaqaini, pamoja na kongo. Hizi ndo kongo hizi. Sasa kuna baadhi ya watu wanatayamamu kiujanja ujanja. Dini haitaki ujanja ujanja. Someni. Usilolijua sali, uliza.
Sio na aibu. Mtu anatayamamu anapiga mchanga, anapiga hivi. Pap, pap, eti tayari ameshatayamamu. Hujatayamamu wewe. Tayamam kama tayamam. Kwanza tumesema ni kwa mapigo mawili. Pigo la kwanza unapiga kwenye mchanga, pap. Mchanga umeshahamisha mchanga. Naqlu turabi panaitwa, eh? Umeshahamisha mchanga kutoka chini kuja kwenye. Na ifahamike pia katika hili, kuna watu ukimwambia kuhamisha mchanga anahamisha kutoka kwenye sehemu nyingine kwenda sehemu sio maana yake hiyo. Kuhamisha mchanga maana yake umeuhamisha kutoka ardhini kuja kwenye mikono yako. Baada ya kuwa umeshauhamisha huko mikononi mwako, ni suna kuhafifisha kidogo, kupunguza kidogo. Sawa eh? Baada ya hapo moja kwa moja unaenda kupaka uso wako. Pigo la kwanza hilo. Unapiga pigo la pili ambalo moja kwa moja linaenda mikononi, na umeambiwa upakae hadi kwenye kongo mbili. Unapakaje Sheikh? Unapakaje? Unapakaa mikono hadi kwenye kongo mbili, hadi kwenye, unapakaje mpaka unafika kwenye kongo, kwenye viwiko huku? La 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 la. Huku unapangusa hivi, ni kupangusa. Unapakaa mkono hadi, maanake unaenda kukomea kwenye kongo. Mafumu? Sheikh, unapakaje hivi? Vidole hivi hapa unashika eh? Viko vidole vitano kwa vitano. Hivi vinne vinapangana hivi, hivi vidole gumba vinabaki wazi. Haishiki pahali. Hivi eh? Unaanza kupaka mkono kulia kama kawaida. Napitisha kongo ndio hii hapo. Ukifika hapo unazungusha hivi kuja huku. Maana upande huu umeshapaka, unakuja sasa ndani huku. Kidole gumba kiko pale pale juu. Unakuja we paka kishafika juu ya kidole gumba ndio unamalizia pale sasa. Unakuja mkono kushoto hivyo hivyo hadi kwenye kiwiko chako unazungusha, unakuja upande wa pili unamalizia juu hapa. Ndo namna ya kupaka mikono miwili. Na sharti ya mwisho ama nguzo ya mwisho ya nne, watartibu, kufuata mpangilio. Kufuata mpangilio maana yake tunaanza kupaka uso ndo mikono, usianze mikononi ndo ukaenda usoni. Hizi zilikuwa ni nguzo za kutayamam. Maana yake mambo haya manne uyazingatie unapotayamam. Haya ndo ya msingi. Na mambo kama haya Muislamu lazima uyajue, maanake wewe Muislamu leo uko mjini, kesho uko porini. Porini maji hakuna, hamna swala. Muislamu muda ambao hatakiwi kuswali na hawajibikiwi kuswali ni ule muda tu anapokuwa hana akili, yani hajitambui, labda akachanganyikiwa. Leo unakuta mwanaume wa Kiislamu anasema si swali na dharura, wewe mwanamke umetoka na hedhi eh. Maajabu kabisa yani. Mwanaume hana sababu ya kumfanya asisali hata siku moja. Mwanamke tutakubali ana hedhi, ana nifasi wa hakadha. Wewe mwanaume shida gani wewe? Maji ziwe limejaa unasema maji hakuna. Yaani sasa na mtu anasema sikufunga kwa sababu sijaona futari ya halali ya kufuturu. Maji bombani yamejaa pale ya halali. Ziwe limejaa pale maji ya halali, hata gharama utajiwi. Halafu mtu anasema sikufunga kwa sababu sioni iftari ya halali. Iftari ya halali ile pale bombani shekhe. Wasunanuhu, na suna za kutayamamu, thalathatu ashya, mambo matatu. Unapotayamamu tunaenda katika suna sasa. Suna zake ni tatu. Kwanza at-tasmiyatu, ni kuleta bismillah kama ilivyo katika udhu. Bismillahir rahmanir rahim, mwanzo wa tayammamu. Wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, na kutanguliza kulia kabla ya kushoto. Na naomba ifahamike, sije kama na shavu unaanza kulia alafu ndio nenda katika vile ambavyo kwamba vinawezekana kuvipambanua kama vile mikono. Unapopaka mikononi anzia kuliani ndo uende. Hii ni sunna, sio wajibu. Kama ilivyo kuosha, unapoosha kwa maji pale unatawadha kuanzia mkono wa kulia halafu ndo ufuate wa kushoto. Hii ni sunna, si wajibu.
Wajibu ni kuosha mikono miwili, ndio lazima. Mafumu? Wajibu ni kuosha bila kujali umeosha kuanzia wapi. Umeanzia kushoto ukaenda, udhu umeupata, lakini sunna umekosa. Mafumu eh? Anasema wa taqdimu al-yumna, na kutanguliza mkono wa kulia, ala al-yusra, kabla ya mkono wa kushoto. Na jambo la mwisho, wal mualatu, na kufuatanisha. Hizi ni suna za kutayammamu. Sasa tunamalizia na mambo yanayoharibu tayammum. Umesha tayammum, huu udhu wa tayammum unaharibikaje? Walladhi yubtilu tayammuma, na mambo ambayo kwamba yanayoharibu tayammamu, thalathatu ashya, ni mambo matatu. Moja katika haya ukishalifanya wewe tayamamu yako haipo. Maana ile tayamamu si ndio ulikuwa udhu wako. Sasa kwa kupatwa na moja katika haya mambo matatu huna tayamamu tena. Kwanza, ma abtala alwudhu'a, ni kupatwa na jambo lolote linaloharibu udhu. Katika masala yanayoharibu udhu, rudi nyuma, tumeshayasoma kule. Mambo yanayoharibu udhu tumeshayasoma. Kwa hiyo jambo lolote katika yale mambo yanayoharibu udhu ukilipata hata moja tu, vivyo hivyo na tayammamu itakuwa imeharibika. Jambo la pili, wa ru'yatul mai, kuyaona maji. Ukayaona maji, umesha tayammamu tayari, halafu kisha ukaona maji, mbona maji yako pale? Basi hiyo tayammamu ishakufa, nenda kashikia udhu kwa kutumia maji. Fi ghairi wakati swala. Haya maji umeona wakati gani? Katika wakati usiokuwa wa swala. Inamaanisha huyu mtu bado hajaingia katika ibada ya swala. Kwa aloingia ndani ya swala tayari ameshaanza kuswali tayari. Sikiliza masala yake. Anasema faman tayammama lifaqdil mai, yoyote atakayetayammamu kwa ajili ya kukosa maji, thumma raa almaa, kisha akayaona maji, au tawahamahu, au akawa na shaka ya maji labda yako sehemu fulani, kabla dukhulihi fi swala, kabla ya kuingia kwake katika ibada ya swala, jibu lake batwala tayammumuhu, tayamamu yake itakuwa imefia pale pale. Umesha tayamamu, unajiandaa kuja kuswali, ghafla unaona maji kabla hujaingia katika swala, na tayamamu yako ulikuwa unatayamamu kwa sababu ya kukosa maji. Maanake tayamamu zinatofautiana eh? Kuna wengine wanatayamamu kwa sababu ya ugonjwa. Huyu anayetayamamu kwa sababu ya ugonjwa, yeye maji yawepo yasiwepo hana shida nayo. Kwa hiyo kwa huyu alotayamamu kwa sababu ya kukosekana maji, kitendo cha kuyaona maji kabla hajaingia katika swala, ile tayamamu imeshafia, imeshakufa yenyewe pale pale. Fa in raahu baada dukhulihi fiha, na kama atayaona maji baada ya kuwa ameshaingia katika swala, ameanza kuswali ndio anaona maji. Sikiliza vizuri hapo. Wakanati swalatu, na ikawa hii swala anayotaka kuiswali, mimma la yusqitu fardhuha bitayammumi, ni miongoni mwa swala ambazo kwamba faradhi yake haipomoki kwa kutayamamu. Mfano, kaswalati muqimin, kama vile swala ya mkazi wa mji. Yaani wewe uko mjini hapa unatayamamu kwa sababu umekosa maji. Wewe ambao uko mjini unatayamamu kwa sababu maji hakuna, utatayamamu, utaswali kwa kuheshimu wakati, lazima ufanye hivyo baadaye, kwa sababu ada ya mjini ni uwepo wa maji. Maji yakipatikana, tayama unarudia udhu wako kwa maji na ile swala unairudia, kwa sababu ile tayamamu yako haipomoshi ule ulazima wa kutawadha kwa maji. Uko mjini wewe.
Kwa hiyo ikiwa tayamamu yako haipomoshi ule ufaradhi wa swala unayoswali, ukiwa ndani ya swala ukayaona maji, batalat fil hali, ile swala inabatulika pale pale. Yaani kama sisi tuko mjini hapa tumetayamamu kwa sababu maji hakuna. Kiasili maana yake watu walioko mjini maji huwa yapo, ndo asili iko hivyo. Sasa tumetayamamu kwa sababu maji hakuna. Tuko ndani ya swala, maji haya hapo, swala ishakufa pale pale. Na ile tayamamu imekufa pale pale, tayamamu ishakufa. Kwa maana tunatakiwa tuache swala, tuende tukatawadhe, tuje tutimize swala hii. Na hii swala hata kama mtaitimiza, baadaye maji yakitoka lazima mtawadhe kisha mrudie. Au mimma la yuskitu fardhuha, au tayamamu yake ikawa ni katika tayamamu ambazo kwamba hazipomoshi ulazima wake. Kasalati musafirin, kama vile swala ya msafiri, fala tabtulu. Mfano msafiri yeye ametayamamu kwa sababu maji hakuna, akiwa ndani ya swala akayaona maji, yeye anatimiza swala yake, kwa sababu yeye akiwa safarini amepewa idhini na ruhusa hiyo kwamba maji hakuna, tayamamu bwana. Na ile tayamamu yake hadaiwi kwamba baada ya maji yakipatikana lazima arudie hii swala. Jamani, hii ndio fiqihi. Masala ya fiqihi yana mzunguko kweli kweli, si kama vile unasoma risala tu unaenda, ina mambo mengi kweli kweli ndani yake. Nataka uwe makini sana. Hizo ama hayo ni mambo yanayobatilisha tayammum. Waridatu, na jambo jingine ni kuritadi, yani kubadilisha dini. Wewe Muislamu ukaritadi, ulikuwa umetayamam, tayamamu yako imebatulika hapo hapo, ukabadilisha dini kutoka katika Uislamu kwenda katika ukafiri. Naam, hayo ni mambo ambayo yanayoharibu tayammum. Sasa tunaenda kuangalia mtu mwenye bendeji, ama kwa maana nyingine ya muhogo. Mtu anafungwa muhogo halafu anaswali, sijui anatawadha namna gani? Hebu jiulize wewe, siku ile umefungwa muhogo ulikuwa unafanyaje ibada zako? Halafu wakati mwingine bendeji iko ndani ya kiungo cha kutayamam, ima usoni au mikononi, mbali na bendeji ambalo liko nje ya viungo vya kutayamam. Wasahibul jabira, na mtu mwenye bendeji, muhogo, jamii yake ile imefungwa kwa sababu ya jeraha ama umevunjika. Yamsahu alaiha, anapotawadha mtu huyu akifika sehemu ambayo kwamba imefungwa bendeji atafuta juu yake, anafuta juu yake, anafuta kwa maji, kwa mchanga, anafuta kwa maji. Bendeji si umefunga hapa kwenye mguu wako, zile sehemu, mfano mguu ndio kama huu hapa, bendeji imefungwa hapa, imeishia hapa. Sehemu zilizokuwa nzima zote lazima uoshe. Sehemu ambazo hazikufungwa bendeji au muhogo lazima uoshe. Halafu ukifika pale kwenye bendeji, kwa sababu haitakiwi maji, unafuta kwa maji tu basi juu. Mafumo eh? Halafu kinachofuata baada ya kufuta juu pale, wayatayammamu, kisha sasa anarudi kutayamamu uso na mikono kwa ajili ya ile sehemu iliyofungwa bendeji pale. Bendeji zimefungwa kwenye mguu wako, maji sijafika ndani, na ile sehemu lazima unapoosha mguu lazima sehemu ile ioshwe. Sasa maji hayajafika ndani, nimepaka juu ya bendeji, halafu unarudi sasa unapaka uso, unatayamamu uso wako na mikono yako, unaendelea na udhu wako. Na hiki kitendo utakifanya wakati gani? Utakapofika ule muda wa kuosha kile kiungo kibovu, ndio unaenda kutayamamu. Bi maana ya kwamba udhu mwingine utatawadha kama kawaida kwa maji, viungo vingine kama kawaida, Ikifika zamu ya kile kiungo kigonjwa pale sasa, kama ni mguu ndo unafuta juu pale, halafu unarudi kutayamamu kwa ajili ya ile sehemu iliyofungwa pale. Waislamu tunaelewana uzuri? Hiyo ndio tayamamu. Wayatayamamu, baada ya kufuta juu yake kwa maji, wayatayamamu, kisha atatayamamu, wayusalli, na ataswali swala ambayo kwamba anahitaji kuswali, wala iadata alaihi, wala hatokuja kurudia tena hiyo swala ambayo kwamba ametayamamu, ametawadha udhu aina kama hiyo, hawezi kuja kuirudia kwa sharti. Sharti gani? In kana wadaaha, endapo kama aliliweka hilo bendeji au huo muhogo alofungwa aliuweka ala tuhurin, akiwa na tohara. Bimaana unafundishwa unapokuwa umeumia, wewe kama Muislamu jitambue, kabla ya kufungwa muhogo shika udhu wako. Kama ulikuwa na josho hujaoga, oga kabisa, shika udhu wako, alafu waambie basi wakufunge muhogo ule basi. Unakuwa uko na amani, salama wasalimi. Usiingie tu kichwa kichwa basi hivyo hivyo na kufungwa una tohara nini, itakupa matatizo wewe. Anasema in kana wadaaha, ikiwa aliliweka bendeji hilo ala turi, akiwa na tohara. Wayatayammamu, na atatayammamu likulli faradhi, kwa ajili ya kila swala ya faradhi. Tayamamu sio kama udhu. Udhu yawezekana hapa kuna watu wanaswali na udhu wa subuhi wapo mpaka anafika swala ya Isha udhu wake huu. Lakini tayammum kila swala inapofika lazima utayammum. Waisalli bitayammumin wahidi, ataswali kwa tayammamu moja, mashaa minan nawafili, suna mbalimbali azitakazo. Kwenye suna hakuna kikomo, lakini kwenye faradhi, faradhi ni hii. Ukishasali faradhi moja unataka kuswali nyingine ukatayamamu tena ili uje uendelee na masala ya tayamam. Ndugu zangu Waislamu, haya yalikuwa ni masala ya kutayamam, lakini pia inakuja masala bendeji uliofungwa liko katika viungo vya kutayamam, kwa sababu hapa nyuma masala tuliozungumza, manake bendeji lipo katika viungo ambavyo si vya kutayamam. Ikifika zamu ya kuosha kile kiungo ndo unarudi kutayamam uso na nini, swali linakuja sasa. Bendeji ama bendeji umefungwa katika viungo vya kutayamamu, iko usoni, iko mkononi, unafanya nini? Naam, anasema kwamba ikiwa bendeji liko katika viungo vya kutayamam, utatawadha kama kawaida vile viungo vyote vizima. Imefika kama ni usoni ama ni mkononi, zile sehemu ambazo kwamba ziko nzima utaosha kama kawaida, ile nyingine utafuta juu pale kidogo. Lakini baada ya kuondoa lile bendeji, swala zote ulizoswali kwa staili hii utazirudia zote. Mafumo eh? Tofauti, lazima utofautishe masala kidogo ya bendeji ambalo liko nje ya kiungo cha kutayamamu na bendeji ambalo liko katika viungo vya kutayamamu. Wallahu a'lam. Tuishie hapo kwa leo. Baada ya darsa tutakuwa na muda wetu maswali biidhnillah inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.